Ndugu mpenzi mtazamaji, Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ni katika shamra shamra za maandalizi ya Eidul Mubarak katika soko hili la Marikiti, Wakenya mbalimbali wameweza kumiminika ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuchagua chagua na kuvinunua vile ambavyo vinahitajika katika maandalizi ya sherehe hiyo. Hii ni baada tu ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo inatarajiwa huenda kukamilika aidha ni leo ama ni kesho. Itakuwa tunaweza kuongea na Wakenya mbalimbali ili watueleze hali ilivyo, hali iko vipi? Je, bidhaa zinapatikana katika njia ya urahisi na bei kwa siku hii ya leo iko vipi? Yote kwa ujumla itakuwa tunaweza kuzungumza na wachuuzi mbalimbali, aidha ni wachuuzi wa vyakula, wachuuzi wa nguo na wale Wakenya ambao wameweza kujitokeza. Itakumbuka kwamba serikali iliweza kupeana ama kutangaza Ijumaa kuwa ni siku ya mapumziko kwa Wakenya wote nchini. Hivyo basi Wakenya leo wameweza kumiminika katika eneo hili kuhakikisha kwamba tu wanaweza kununua na kupekua kulingana na uwezo wa mifuko yao. Tutakuwa tunakupeleka kuanzia soko moja hadi lingine na vile vile kuzungumza na Wakenya watupashe jinsi taswira ilivyo, hali iko vipi, kwa maana mamia ya Wakenya wameweza kumiminika hapa, hali ya msongamano inaweza kushuhudiwa vile vile. Yote ni katika maandalizi tu ya Eidul Mubarak. Pengine utuambie majina yako, waitwa nani na utueleze biashara leo inakuwa vipi upande wako?
Kwa majina naitwa Master Charo na ni mkaaji wa Malindi, lakini nafanya kazi hapa Mombasa. Biashara sahii ni ngumu sana yani. Kwa ile Ramadhani yenye imepita biashara ilikuwa nzuri, lakini kwa sasa biashara ilikuwa ngumu sana na bado ni ngumu. Afadhali hizi siku mbili zenye zimefuatia kidogo tumepata pata, lakini sasa huko nyuma biashara ilikuwa ngumu sana. Mtu unamuzia hata dera ya 200, mtu anabagaini kwa sababu hajui jioni atakula nini yani. Hajui watoto atakula nini. Sasa inabidi tu tunaenda hivyo hivyo tunasukumana nalo, lakini sasa hali ni ngumu sana bro yani.
Kwa majina ni Fatma Muhammad. Marikiti mimi hapa nauza handbags. Yeah, jina la usanii pia ni Mamushali pale YouTube. Biashara kuanzia mwanzo mwanzo hapo Ramadhani biashara ilikuwa mbaya sana. Lakini hizi 10 za mwisho hizi tumefanya vizuri, watu wamejaa, mashallah, tumeuza, biashara imekuwa vizuri.
Wananunua watu ama?
Wananunua, wanapromote.
Hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa katika duka hili la kuuza mabegi. Pengine niweze tu kuongea na mwenyewe hapa tueleze haswa hali iko vipi. Je, biashara inaendeleaje katika upande wake? Pengine utuambie majina yako, waitwa nani na biashara leo iko vipi ukilinganisha Ramadhani hii na Ramadhani iliyopita. Je, katika maandalizi ya Eid customer wanajitokeza kwa wingi ama hali iko vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Ahmed Hassan, nafanya kazi hapa Marikiti Bawazir Plaza, hii ghorofa ambayo tuko hapa. Alhamdulillah tunashukuru, lakini iko tofauti nyingi. Ile Ramadhani ya mwaka jana, ya mwaka juzi ilikuwa na corona 20 nini, lakini ile mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kiasi. Manake sijui ndo pesa ndo imepotea, Allahu aalam. Lakini alhamdulillah tunashukuru, lakini hatujatarajia kama vile ilikuwa kila Ramadhani alikuwa tunategemea. Hapo ilikuwa sahihi, hapa sahihi tumesimama, unaona ilikuwa hakuna nafasi ya kupita. Ilikuwa nikisimama hapa kwa kiti, hizi zote ilikuwa nikitoa hizi zote hapa, yote ilikuwa nikijaza handbag. Ilikuwa hakuna nafasi, lakini sasa hivi tunaona nafasi imekuwa nini. Lakini alhamdulillah tunashukuru, kusema urongo, lakini ile Mwenyezi Mungu ametuandikia pia tunashukuru alhamdulillah, tunapata ile kidogo Mungu ametuandikia tunashukuru, lakini ni tofauti ile ya mwaka jana na mwaka huu.
Baada ya kutoka kwenye ile sekta ya mabagi mabagi, acha tuangazie moja kwa moja kwa muuzaji wa nguo aina ya madera. Pengine atuambie biashara kwake iko vipi ndani ya siku hii ya leo. Pengine tuambie tu kwa majina, waitwa nani na wauza nini, na biashara ya mwaka huu ama Ramadhani hii tukielekea Eid iko vipi kulingana na Ramadhani ambayo ilipita?
Okay. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi natangaza Bubui waitwa Abubakar ama waitwa Babake Hawa. Every mwaka tuko hapa. Alhamdulillah, Mungu atujalie next years hivyo hivyo, maisha iko vizuri. Tunaomba tupate rais yetu pia atusaidie baada ya sisi kwa biashara baada ya markiti. Sasa brother, karibuni, good luck and have a good day. Mimi nauza bubui, madera na viatu kila mwaka natangaza 1500. Welcome brothers.
Hali ya usalama iko vipi sokoni?
Hali ya salama iko sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea poa tu, hakuna.
Jina langu ni Bashir Muhammad Athman, Tuwakaribisha Waislamu wote Mombasa, karibuni kwa Eid Mubarak. Upande wa kazi yetu ya tuktuk, alhamdulillah twashukuru, kazi imekuwa nzuri katika hizi siku 5 za mwisho. Although kidogo kuna jam nyingi, lakini kuko sawa alhamdulillah, twashukuru, riziki inapatikana. Na ukiangalia upande wa security pia alhamdulillah, kuna mapolisi, kuna security wa manispaa. Kwa hivyo kazi alhamdulillah imeendelea vizuri.
Jina langu ni Saadia Muhammad Hussein. Ninasema Waislamu wote Eid Mubarak.
Siku zote andaye kisimani wa kwanza huchota maji masafi na anayechelewa huchota maji machafu. Waliofika sokoni mapema watawahi bidhaa zilizomurua na kwa bei nafuu na bei rahisi, lakini wale watakaofika kuchelewa basi watapata, huenda wakapata bidhaa, baadhi ya bidhaa zimeweza kununuliwa ama zimeweza kuisha ama pengine bei imeweza kuongezeka. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka soko hili la Marikiti eneo la Mombasa, jina langu ni Edwin Mwandau na ningependa kuwatakia vile vile Waislamu wote Eidul Mubarak na maandalizi mema.